Somo langu la pili inaitwa ukombozi wa
familia.
Familia. Watu wengi wanaposema familia, mimi nazungumzia familia in general, kwa upana. Nikizungumza familia nitapiga kuanzia mpaka ukoo. Maana yake nikianza babu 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 kushuka hadi bibi kushuka hadi wajukuu. Leo nazungumzia familia. Naposema familia sizungumzii baba, mama na watoto. Kwa somo langu la leo, nikisema familia nazungumzia uzao. Nazungumzia the bloodline, bloodline. Au unaweza kaandika pale bloodline. Kiswahili sasa ndo shida. Bloodline, bloodline ya six nini? Hivyo hivyo. So napozungumza bloodline leo nazungumzia mfumo kama familia, mfumo wa damu kuanzia juu mpaka chini. So tunapozungumza familia tunazungumzia kile kiini cha mwanadamu aliyebeba jina au damu ya toka mahali fulani. Halo, unaposema Mimi kabila fulani, maanake unazungumzia maanake mimi ni chimbuko la damu kutoka eneo fulani.
Amina. Amina.
So unaposema mimi ni kabila fulani, mimi ni kabila fulani.
Ndio. Ndio.
So katika kila muungamaniko wa uzao, unaposema mimi kabila fulani, kuna maagano ya kifamilia through the tribe.
Amina.
Inaitwa maagano ya kifamilia kupitia agano la kabila. Na watu wengi huwa washughulikii roho ya kabila. Nikikuuliza hapa, mara mwisho au lini umefanya maombi ya kujitenga na maagano ya kikabila? Unaniambia sifanya maombi. No, ndo nasikia mara kwanza. Watu wengi wanafanya maombi, nakemea, najitoa kwenye ardhi nilikozaliwa, najitoa, lakini hamjawahi kujitoa kwenye roho ya ukabila. Ukijitoa kwenye familia, ukijitoa kwenye maagano ya kifamilia, ukajitenga na maardhi ya ukozaliwa, unabaki na kifungo kinaitwa damu ya kabila.
Amina.
Ukisema mimi ni Mnaturu, mimi Mnyaturu, katika system za kiroho, popote unapokuwepo pale, uongee Kinyaturu usiongee, uwe unakijua ukijui, ili mradi una damu ya Kinyaturu, maagano ya Kinyaturu yanaambatana wewe, hata kama uko Marekani, ile lango la Kinyaturu lazima ikuangushe huko uliko.
Yes. Ndio. Jesus of Nazareth.
Napozungumzia ukombozi wa familia, leo ndapiga pande zote kubwa.
Ndio. Amina.
Kupitia kabila, kupitia familia, kupitia damu, kupitia asili,
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Na chimbuko lako.
Amina.
Jesus Christ.
Oh my boss.
Watu wengi mnafanya maombi, najitoa, navunja madhabahu. Watu wengi madhabahu mmeshazivunja na hazina nguvu kwa sababu tayari mmetolea sadaka, zimesha expire.
Kabisa.
It's a powerless.
Yes.
Hazina chochote.
Ndio.
But mmefeli sehemu moja kwenye kuvunja familia ya ukabila.
Amina.
Mwalimu Nyerere alikuja na kipengele vitatu.
Ndio. Yes.
Akasema ujamaa.
Ndio.
Nini kingine?
Kujitegemea.
Kujitegemea. Cha tatu, mkwepo kile Nyerere. Ujamaa, kujitegemea.
Yes.
Na nini kingine? Ukabila. Kwamba sisi wa Tanzania hatuna ukabila.
Ndio.
Sisi wa Tanzania hatuna dini. Maana yake ni kuwa kitu kimoja. Ili uweze kutawala kuwa na nguvu, lazima uwe nje ya ukabila.
Amina. Yes.
Yesu alipokuja, alipopaa, alibaki na Wayahudi wenye ukabila wa Wayahudi peke yao, kwamba mataifa hawezi kuhubiriwa Injili. Yesu alipokaa kule mbinguni akaona, mbona hapa nimeleta ukabila? Kuna watu wengine, kuna kamtu kako Shinyanga kanaitwa ka Josefu, nani atakapata kale kaweze kuhubiriwa habari za kwangu mimi, kanitangaza habari za Yesu. Kwa Mungu alipokaa akaona, Yesu alipogundua, nimefanya mistake, nimeenda kuwapata wakina Petro, wakina Yuda, wakina Yani, ni wakabila wanaogopa, wana tamaduni za Kiyahudi. Je, hawa Gentiles nani atawapatia Injili? Kwa akampata mtu mmoja anaitwa Sauli, ambaye ni Paulo.
Yes.
Akamwambia Paulo, sikiliza, nimekuja kurejesha Kuna watu nimewakosea.
Ndio. Yes.
Kuna watu unatakiwa wafuate.
Ndio.
Petro nimempa kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini wewe nakutuma kwenye mataifa. Akavunja ukabila ili kutupata na sisi kumpata mjita mmoja hivi asiyekuwa na Biblia na anaja kanisani na Biblia akupate wewe uliyekaa Ukerewe kule kule, umjue Yesu Kristo.
Amina. Yes. Ndio. Ndio. Amina. Amen. Yes. Ndio. Amina.
Inaitwa ujamaa, kurudishwa kwenye asili.
Yes.
Nyerere aliwini hiki kitu, aliyofanya Tanzania kuwa kitu kimoja.
Ndio, ndio baba.
Utawala wake ulikuwa ndio.
Amen.
Utakuwa TV lazima ajue. Unataka kununua gari lazima ajue. Ni ujamaa kwamba sisi ni kitu kimoja.
Amen.
Kwa hiyo nimiliki pesa lazima rais wangu ajue. Ila leo
Hatari.
siongee chochote. Yesu ni mwema.
Amina.
Sasa unapozungumzia ukombozi wa familia, usikemee tu najitenga, maagano ya bibi hayapo.
Oh yes. Yes.
Yalishakufa.
Amina.
Ndio maana siku hizi umuote bibi yako. Ndio maana siku hizi utamani kurudi nyumbani kwenu.
Yes.
Sababu ile nguvu inakuvuta urudi kijijini kwenu haipo.
Haipo.
Kwa nini? Kwa sababu uko out of the land of the family.
Amina.
Ulichobakiza ni roho inaitwa roho ya ukabila. Watu wengi ni wafunga. Inaitwa roho ya uzao.
Yesu atusaidie.
Roho ya nini?
Ya uzao.
Roho ya uzao. Kitovu chako kimewekwa kwenye uzao wa kabila lako.
Yes.
Ulishakomboa kabila lako wewe. Sije kusikia mtu anafanya maombi. Tuna semina ya kukomboa kabila. Si kusikia. Tangu nimeokoka. Na watu wananisikiliza, ni mara ya kwanza utasikia injili hii. Ukabila. Roho ya ukabila. Roho ya ukabila ni familia ambayo inafunga watu sana.
Amen.
Roho ya ukabila inawazofisha watu kiuchumi sana.
Yes.
Unashangaa unapiga hatua, sio bibi, sio roho za ukoo, sio mizimu, sio matambiko. Mko salama, watu wote mnaokoka, watu wote mnasali Roman KKT na hamwendi kwa waganga, mnamwabudu Mungu, mna Biblia, mna rozari, whatever, mko salama. Lakini kuna roho inaitwa roho ya ukabila wa kifamilia
Amina.
au bloodline.
Yes.
Watu wengi hamjavunja hilo. Siku moja Ruthi ameenda nchi ya ng'ambo.
Ndio.
Ruthi 1 mlango wa kwanza kuja kusoma mpaka mlango wa 3. Ruthi anasema wameondoka na mume wake akiwa amejaa furaha kwa sababu Jerusalem kuna njaa.
Ndio.
Wakaenda nchi ya ugenini.
Yes.
Wakaishi miaka ya kutosha. Wale watoto wakakua, wakaoa. Yule baba mume wake Ruthi akafa. Wakabaki watoto na wakwe zake. Baada ya muda mtu wa kwanza akafa, wa pili akafa. Wakafa watoto wa kiume.
Yes.
Wakabaki wakwe. Ruthi. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ya ukoo, roho ya ukabila ilikuwa imemkamata.
Ndio. Amina.
Alienda ugenini, alijitenga na maagano ya familia, lakini lango la uzao alikotoka lilimtafuna.
Ndio.
Kama lilimfelisha kule, kwa likamfelisha na huko alikoenda. Unaweza ukakimbia ukasema Singida imenishinda, acha niende Tabora. Kwa sababu kilichokushinda hapa, the same Tabora utashindwa pia. Kilichokushinda Singida, ukienda Dar es Salaam utashindwa the same, kwa sababu uko kwenye keji. Kwenye keji, inaitwa keji ya ukabila.
Amina.
Haya.
Oh yes.
Nisome Zaburi 127 mstari wa 3. Nianzie hapo. Naona kama mnielewi hivi. Zaburi 123. Los 127 mstari wa 3. Zaburi 127 mstari wa 3. Marakatu. Wewe ni kabila gani?
Zaburi 127 mstari wa 3.
Unajua nguvu ya kabila lako? Nipe andiko.
Tazama.
Tazama.
Wana ndio urithi wa Bwana.
Wana ndio urithi wa nani?
Wa Bwana.
Wa Bwana, sio urithi wa maskini, sio urithi wa magonjwa. Wana sio urithi wa matatizo. Mwana anapaswa kuwa mrithi wa Bwana. Bwana nani? Yesu Kristo. Na Yesu ukoje? Mwenye baraka, mwenye utoshelevu, mwenye afya njema, mwenye utoshelevu, mwenye kibali. Lakini leo wana wetu warisi nini? Kwa sababu ya malango ya familia ya ukabila.
Amina.
Isome, rudia.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Aha. Uzao wa tumbo. Kwa nini Mungu anazungumza uzao wa tumbo? Kwa sababu uzao wa tumbo ndio kinachobeba mfumo wa kila ambacho kiliagizwa toka ndani ya tumbo. Kwa sababu kila mwanadamu kwenye tumbo anapoingia anakuja na purpose yake duniani.
Amina.
Purpose ya Mungu amemwekea mwanadamu. Kwa anapozaliwa anakuja na purpose ya urithi.
Ndio. Yes. Amen.
Urithi wa neema na kibali, urithi wa biashara, urithi wa kazi, urithi wa fedha, urithi wa mali, urithi.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Lakini leo tumevunja madhabahu, tumevunja utaifa, tumejitenga na malaana ya familia, tuko huru.
Yes.
Lakini kuna kitu ambacho kimetunasa, kinaitwa mfumo wa tumbo la ukabila.
Amina.
Watu wengi hamjui kama kabila lako linaweza kufunga kabila.
Yesu tusaidie.
Kabila lako, kabila lako, na anaweza sio ndugu yako. Kuna swali moja, unafikiri nini wachawi ukifuatilia sio ndugu zako, hauhusiani na wewe, lakini wanakuloga au wanakusumbua. Unafikiri nini? Ukimuuliza ni kabila lako, fuatilia, ni kabila lako. Hai, juzi natokea Magu, unajua Magu Mwanza, Magu, natoka Magu naenda Mwanza mjini.
Amina. Yes. Ndio. Ndio.
Wakati nimeshuka kwenye ile basi, nimesimama nasubiri bajaji nipeleke napoenda, akaja mtu akapita akarudi, akaniangalia sana, akaniambia blaza, wewe ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Yes.
Nikamwambia hapana, wewe ni ndugu yangu, yaani kuna upepo fulani nausikia, wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Nikamwambia hapana. Kwa nini? Akaniambia namuona mama yako akikaa karibu na mama yangu. Nikamwambia hapana. Kwa nini? Kwa sababu mama yake ni Mlamba, mama yangu Mlamba.
Ndio.
Anaona upepo wa mama yake amekaa karibu na mama ya.
Ndio.
Kwa huyu jamaa tunaunganika kupitia kabila.
Kabila.
Kwa alitaka niingize kwenye ukabila niharibie vitu vyangu napoenda mbele. Nikasema sikubali. Nikamwambia malaika mimi siko pale.
Hapana. Amen.
Nikamwambia
Ndio.
mimi ni kabila la wokovu. Mimi ni kabila la wokovu Bwana.
Amina. Yes.
Mimi sio kwa nje na kabila la mama, kwa nje na kabila la baba, lakini kwa ndani na kabila inaitwa kabila la wokovu.
Amina. Ndio. Yes. Amina.
Wewe kabila gani?
Na wokovu.
Kabila lako imeng'ang'ania kweli, ndio nilikushikilia. Unaota kila siku, unaota huko na watu wengi. Hao watu ukiota siku moja waulize nyinyi ni kabila gani, watakwambia ni kabila lako. Kama uamini nikote ulale hapa, nikupe usingizi ulale hapa sasa hizi. Nikupe usingizi. Usingizi in the name of Jesus. Unafurahi kulala, ulale hapa kwenda sasa injili. Mwana ni ulisi. Mwana ni ulisi wa Bwana.
Yes.
Uzao wa tumbo ni thawabu. Uzao wa tumbo ni thawabu. Leo tumbo letu linazaa mapoza. Matumbo ya mazito yanazaa mapoza. Ndio maana kwenye kila familia aliyebeba hatima ya watoto wote huwa ni kama mwewe. Yaani akili zake haziko sawa. Unaona mtu bangi saa zingine mkorofi haeleweki, anafuta mapombe, anakunywa mapombe. Ujue tumbo huyo kijana, huyo binti amebeba thawabu ya uzao wote.
Amina.
Ndio maana lango la uzao la familia linamtesa yeye, ili likuchanganye usiendelee kuwaweka sawa hao, ili ubaki na ujuu, wekeze nguvu kwa ujuu, hao wa chini wanaendelea pia waharibike.
Yes. Ndio.
Ndio lango la familia linafanya kazi. Unanielewa? Kwenye kila familia kuna mtoto kichaa.
Nakuelewa baba. Ndio.
Kila familia.
Ndio.
Kwenye, narudia, hata kwetu wapo.
Amina.
Wako hawaeleweki, wapo. Kila familia, narudia, hata kwako ukituliza kichwa, yawezekana ni wewe ulikuwa kasumbufu. Mwenyekiti umeangukia kanisani hapa. Haleluya, Bwana atukuzwe.
Amina.
Ulikuwa kasumbufu. Mwingine pale analala mlangoni, yule pale ndio wale tunaozungumza watukutu, ndio tunao, ndio yule pale kijana wangu, ndio mwanangu kwenye familia yangu, ni yule pale, na hajui tuko wapi, hajui tunao. Na amebeba lango la familia, lango, na analala kanisani na jua lote, hana habari sababu Hey!